Jumapili ulichelewa kufika kanisani?
Ndio.
Jumamosi ulichelewa kufika kanisani?
Ndio.
Jumapili ulichelewa kufika kanisani?
Ndio.
Jumatano ulichelewa?
Ndio.
Alhamisi ulichelewa?
Ndio.
Na Ijumaa ulichelewa?
Ndio.
Ndio maana wewe ugonjwa wako ndio huu hapo, unachelewa kufika kanisani siku zote, unachelewa kufika kanisani. Kwa hiyo wewe unatakiwa uende maabara ukachomwe sindano nne. Nesi, mpeleke maabara.
Jina lako nani?
Maliki.
Wewe ndio mwenye sindano nne?
Ndio.
Kwa maelezo ya daktari nitakuchoma sindano nne. Ya kwanza ya kuchelewa ibada ya Jumapili, ya pili ya kuchelewa ibada ya Ijumaa, ya tatu ya kuchelewa ibada ya Alhamisi na ibada ya Jumatano.
Hivi nasi hizi sindano siwezi nikameza?
Hapana, shika. Ibada ya Jumatano. Tayari ugonjwa wako umeshapona, usirudie tena.
Wapeleke rufaa, impeleke rufaa ya mwisho kabisa.
Sister, kweli unaumwa mpaka unapeleka rufaa ya mwisho kabisa. Haya, ambulance.
Nakuja.
Naomba mumpeleke rufaa ya mwisho kabisa ya wachungaji.
Sawa. Mgonjwa namba 5.
Wagonjwa namba 5. Sasa hivi mambo, mnajisikia vibaya? Poleni sana, twende niwapeleke kwa daktari.
Karibu sana. Mbona mkuja wawili? Nyie ni ndugu? Ngoja niwapime kwanza. Yaani mmeambukizana, ndio maana mkuja wawili. Yaani subiri. Yaani nyie mnaumwa sana, yaani mnaumwa. Unajua kwa nini? Nyie Jumapili hamfiki kanisani, Jumatano hamfiki kanisani, Ijumaa hamfiki kanisani na Alhamisi hamfiki kanisani, na zaidi hapo bora hata mtakuwa mfike na hamjaokoka kabisa. Kwa hiyo nyie ugonjwa wenu ni mkubwa sana, sisi hatuwezi kuwasaidia. Kwa hiyo nyie cha kufanya lazima tuwape huduma ya kwanza hapa hapa. Naombeni mpige magoti, mfuatishe kila kitu nitakachoambia. Fumbeni macho. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya leo, asante kwa ajili ya siku ya leo. Umetulinda toka asubuhi hadi sasa hivi. Naomba mlinde. Nafuta majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, naandika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa hivi na hata kuendelea, nimeokoka. Semeni amen. Hapo mmeshatibiwa, yaani hapo muumwi, yaani hapo muumwi. Nendeni.
Pastor, nimeigiza kama nesi kwenye igizo hili, yani reception. Mimi nitoe ujumbe kidogo wa igizo hili. Igizo hili linafundisha kwamba yani umuhimu wa kuwahi kanisani na kuja kanisani, na pia madokta uliowaona hapa ndio wachungaji wetu. Ukipata tatizo utawafuata na utapona. Amina.
Kwa majina naitwa Doreen, nimeigiza kama mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Tina, nimeigiza kama nesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Emasa, nimeigiza kaa ambulance.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Johnston, nimeigiza kama mwendesha ambulance.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema, nimeigiza kama mgonjwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mariki, nimeigizwa kama mgonjwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David, nimeigiza kama ambulance.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Blaison Jerasa, nimeigiza kama ambulance.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Glory Edward, nimeigiza kama mgonjwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hekima, nimeigiza kama daktari.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kotina, nimeigiza kama mgonjwa.
Ni mkakae.